Kama unamfollow Amina mke wa Alikiba kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story, basi utakuwa umeona hiki ambacho amekiweka. Ameweka picha ambayo inamuonyesha ndege akiwa amefunguliwa kwenye kibanda chake na anaruka kwenda juu, yuko huru. Alafu na yeye akaweka maneno chini yanayosomeka kwamba officially free, rasmi sasa yuko huru, niko huru, au sio? Hii kidogo imekuwa tata kwa sababu hajaweka wazi yuko huru kutoka kwenye nini, alikuwa amefungwa na nini na kwa nini sasa hivi labda anaandika vitu kama hivi. Ila sasa nadhani mawazo mengi yanaturudisha nyuma kidogo mwezi wa pili, ambapo kama unakumbuka ilidaiwa kwamba huko Mombasa amekwenda mahakamani kwenda kudai talaka, na akisema kwamba anataka Alikiba awe anamlipa milioni 4 kwa ajili ya malezi ama matunzo ya watoto kwa mwezi, au sio? Sasa kipindi cha hivi karibuni ikaonekana kwamba wako pamoja na kukawa kuna ukimya kidogo, hakuna kingine chochote kile ambacho kilizungumzwa. Lakini leo hii Amina anakuja kushare kwenye page yake hii ya Instagram kwamba officially free, rasmi yuko huru. Ni huru kutoka kwenye ndoa ama huru kwenye mambo gani? Nadhani hapo mimi na wewe tutapigia tu mstari, tunabaki tunasubiri majibu ya kwamba labda inawezekana ikawa ni mambo mengine, sio masuala ya ndoa. Lakini kama tukileta upande wa ndoa, basi ndio hicho ambacho tutakifikiria kutokana na yale yaliyozungumzwa, kuwa amekwenda kudai talaka na pengine madai yake ama hicho ambacho alikitaka kimefanikiwa, na ndio maana leo hii anaandika kwamba rasmi yuko huru. Lakini pia kama sio ndoa, inawezekana pia ikawa ni mambo yake mengine tu, na ndio maana leo hii akawa ameamua kuandika hivi kwamba yuko huru. Nadhani pia hata wewe utakuwa unakumbuka vizuri, na pengine kusikia hiki ama kuona hiki ambacho amekiandika kitakuwa kina majibu mengi kwenye kichwa chako. Unawaza nini? Unafikiri labda haya ambayo Amina ameandika ni kuashiria kuwa mambo ya kudai talaka yamekamilika na sasa yuko huru, ama kuna kingine ambacho unakifikiria? Nitaenjoy sana kusoma comment yako hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini Alikiba kama unavyofahamu ni mtu ambaye yupo kimya, huaga apende sana masuala yake ya kifamilia yaje huku kwenye mambo ya kimitandao, na ndio maana hata kipindi cha sekeseke la mambo haya ya talaka Ali hukumuona akiandika chochote kile. Hata kwenye interviews pia amekuwa anakwepa sana. Ni mara chache utamwona anazungumza, lakini mara nyingi amekuwa anakwepa sana kuzungumza vitu vya ndani vya kifamilia. So yeye kwa upande wake hakuna chochote kile ambacho amekiweka, ila tu mkewe Amina ndiye ambaye ameandika vitu kama hivi kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story. Tusubiri tuone kama kutoka kuna mengine mengi sana ambayo yatakuja kuonekana huko baadaye, is either ya kutoa majibu ya moja kwa moja kwamba hiki ambacho amekiandika kina tafsiri gani ama kinamaanisha nini, ikizingatiwa kwamba Amina sio mtu wa kuposti mara kwa mara kwenye page yake ya Instagram. Ni mara chache sana unaweza kumuona na posti ama picha, sometimes mambo mengine tu ya siasa ama washikaji zake na biashara na vitu vingine. Lakini kuona leo ameandika kitu kama hiki kidogo kinaamsha maswali ya nini pengine ambacho anataka kumaanisha. Subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.